Mheshimiwa Rais anapotafuta hizi fedha, manake anatamani na kutaka thamani ya hela iendane na hali halisi ya miradi. Sasa kama sisi tumekuwa wateule katika kufanya hizo shughuli, muhimu sana tuombe kuhakikisha kwamba mnakwenda kufanya kazi kwa kadri ya maelekezo na utaratibu na miongozo na taaluma zenu, ili kazi iwe nzuri, ili wananchi waweze kupata huduma stahiki anayotamani Mheshimiwa Rais. Kwa niaba ya waheshimiwa madiwani, nao wanatamani ni lazima kazi zifanyike vizuri kuendana na thamani. Miradi ianze kwa wakati na tumalize kwa wakati, ndo tamaa ya Mheshimiwa Rais. Kwa mimi niwaombe leo tunasaini mikataba. Kusaini mikataba ni jambo jingine, lakini utendaji wa kazi nalo ni jambo jingine. Kwa hiyo mimi nitapita kukagua miradi kuhakikisha kwamba inakwenda katika stahiki inayotakiwa ili tutimize lengo la Mheshimiwa Rais. Ni imani yangu kwamba tutafanya kazi vizuri, tutakuwa na mawasiliano mazuri na mjisikie mko nyumbani. Mjisikie mko nyumbani, mfanye kazi katika ile hali ya kawaida, lakini katika unadhifu. Nataka uniti wa kazi ili ionyeshe utofauti na mafundi wengine. Nikiangalia nyuso zenu naziona kweli ni watu ambao mpo tayari kufanya kazi vizuri. Kwa hiyo mimi niwaombe kadri ilivyo na kadri inavyowezekana muhakikishe kazi mnakwenda kufanya vizuri.
Kupata tenda kama hii kwetu sisi HAMOCO ni zaidi ya dhamana. Bahati nzuri tuna historia nzuri sana ya kufanya kazi na halmashauri ya Njombe. Kazi ya kwanza ambayo tumefanya nyie ni hiyo ya paving, na leo tulipita tukaangalia kwamba kwa bahati nzuri mpaka leo bado kazi ipo kwenye mazingira ambayo ni imara. Kwa hiyo kwanza kutuamini sisi tunashukuru zaidi, lakini zaidi tunahakikishia zaidi kwamba dhamana ambayo tumepewa ni deni kubwa sana kwenye upande wa imani. Naamini kwamba katika huu muda mfupi ambao tumejaliwa, kiwango cha kazi ambacho kitaonekana ni kitakuwa kiwango ambacho yamkini kitaacha historia na alama chanya katika halmashauri ya Njombe. Kwa sisi kwanza tunakuwa tuna faraja kubwa sana tukiona viongozi wetu mnapambana kupata miradi kama hii ambayo inaleta chanya kubwa kwa wananchi wa Njombe, kuanzia Mheshimiwa Rais, kuanzia mbunge na hata nyie watendaji wake. Kwa hilo sisi tunashukuru sana kwa imani ambayo mmetujalia, na naamini kwamba tutaendelea haki na zaidi na zaidi mradi huu utaleta mafanikio kwa halmashauri ya Njombe. Tunashukuru sana kwa imani yenu.